Naam, ni mara baada ya mwalimu Kim Poulsen, mwalimu wa timu ya taifa ya mpira wa miguu Tanzania Taifa Stars, kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Ametaja kikosi cha timu ya taifa hivi sasa, amewaita wachezaji ambao anahisi kwake ni wachezaji pendwa kabisa na wanakidhi vigezo vya yeye kuondoka na jeshi hilo kwenda kuipambania timu yetu ya taifa. Basi hapa tupo na miongoni mwa waandishi wa habari ambao wamehudhuria mkutano huu ambao umeitwa na mwalimu wa mpira wa timu ya taifa ya mpira wa miguu Tanzania. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, anaitwa Isike Fredi. Tunaweza tukazungumza machache kuhusiana na kile ambacho amekiongea mwalimu Fredi. Kwema?
Kwema sana mzee mwenzangu, niambie.
Mambo safi kabisa. Umemsikia mwalimu alichokisema?
Vizuri sana, nimemsikia vizuri sana na kocha timu wa taifa manake ametutangazia wanajeshi wetu ambao wataingia kambini kujinoa sawa sawa kwa michezo miwili mikubwa hapo mwezi wa 9 tarehe 2 ugenini tuko na DR Congo, lakini tarehe 7 uwanja nyumbani Madagascar atakanyaga ardhi ya Mama Samia Suluhu. Naamini kabisa kwa namna ambavyo mwalimu ametoa wachezaji 24 takribani, naamini ndani yake kuna wachezaji ambao tumezoea kuwasikia, lakini yapo majina ambayo binafsi nilivyosikia hapa pia mimi amenishtua kidogo, niwe mwazi. Ramadhani Kabwili kwa mara ya kwanza anachezea timu ya taifa, anaitwa kwa mara ya kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ni golikipa mwandamizi kwenye ile timu yetu ya taifa ya chini ya miaka 17 kule tulipokwenda kushiriki mashindano ya AFCON, na baada ya hapo kulikuwa kuna panda shuka nyingi kwenye kikosi chake cha Yanga, akawa anakosa fursa ya kuwa kwenye timu ya taifa. Yule yule aliyemteua kwenye timu ya vijana wakati ule ndio amemtoa kwenye timu ya wakubwa kwa sasa. Lakini umeona kuna nafasi ya golikipa. Ukitizama hii ndio imekuwa nafasi ambayo inaonyesha na ushindani hata kwenye majina yaliyotajwa. Yupo Aishi Manula ambaye yeye kama vile tunasema ameihodhi hii nafasi. Lakini yupo Metacha Mnata, golikipa ambaye pia naye amekuwa na panda shuka hapa msimu huu, alikuwa Yanga, lakini kuna wakati alisimamishwa kwa sababu ya masuala ya kinidhamu, lakini ndiye golikipa aliyekuwa kwenye timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23 kule Ethiopia kwenye mashindano ya CECAFA ambayo tumechukua ubingwa. Yupo yeye pia. Yupo hapa Wilbol kutoka golikipa kijana mwingine kutoka Azam FC, lakini yupo Ramadhani Kabwili jina lingine ambaye yeye mchezo wake wa mwisho kwenye ligi iliyomalizika akicheza mchezo mmoja tu, mchezo wa mwisho akiwa na klabu yake ya Yanga kule Dodoma, lakini ndiye kwenye kombe la Kagame alicheza mchezo wake mmoja na kumbuka akapata kadi nyekundu. Naweza kusema sasa ni wakati wa ukurasa mpya kwa Ramadhani Kabwili. Naamini kocha anamwamini kwa sababu kupata kijana ambaye ameanza kwenye youth yote kacheza chini ya miaka 17, huyu hajapata bahati kuwa kwenye chini ya miaka 23, lakini sasa anaingia kwenye timu yetu ya wakubwa. Ni nafasi muhimu na mimi naamini hili ni eneo ambalo litakuwa la ushindani mkubwa.
Isike machaguzi mengine ambayo ameyafanya mwalimu, umeridhika nayo wewe kama mwandishi wa habari lakini kama Mtanzania?
Nimeridhika nayo kwa nafasi kubwa kwa sababu tu wa kweli hatuna mama mwingine ambaye anaweza akatuletea wachezaji ambao tofauti na hawa. Hawa ndio vijana ambao tumekuwepo mara kadha wa kadha wanatumika kwenye timu yetu ya taifa. Wachache tu wameingia. Kocha amesema wazi ameingiza wachezaji takriban 4 kutoka kwenye timu ya chini ya miaka 23 kwa nia ile ile. Alisema yeye ndo alimwamini Aishi Manula, akampa nafasi wakati ule akiwa kijana mdogo. Leo hii amekuwa ni tunu ama ni nuru mpya kwenye nafasi ya golikipa timu ya taifa. Amesema tena ameendelea kuwaamini vijana wengi na anaamini ameita wachezaji wenye uzoefu na ameita vijana wadogo ili hawa vijana wapate uzoefu. Na uzuri wametoka kwenye mashindano ya chini ya miaka 23, si ndio? Na hawa wachezaji wakubwa wataendelea kuwalisha uzoefu wa wachezaji, hivyo baada ya muda mfupi tutapata timu ya taifa ambayo itakuwa ina sura ya mseto na bora sana. Kwangu mimi wapo majina makubwa kama kina Erasto Nyoni, wameingia kina Kennedy Juma, kina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio mabeki wetu ambao tumekuwa nao mara nyingi hivyo. Hivyo ni matumaini kwamba kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, tunaamini timu hii ikitengeneza mseto mzuri itakuwa na timu ya taifa ambayo angalau itatupa kitu ambacho tunakihitaji. Ila mimi naamini kocha anataka kututengenezea project ya msimu ya muda mrefu zaidi ambako vijana wameingia, lakini waandamizi pia wamekuwepo kwenda kuitetea bendera ya nchi.
Mimi nikushukuru sana.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, hayo yalikuwa ni maoni ya Fred Isike ambaye amezungumza kile ambacho amekiongea leo mwalimu wa timu ya taifa ya mpira wa miguu Tanzania Taifa Stars. Yeye ametoa maoni yake. Sisi tunakupa uwanja huu wewe kuweza kutoa maoni yako. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. K4S Security ndio inatushika mkono wakati wote. Nyuma ya kamera anaitwa King Mweta, nikutakie utazamaji mwema wa video zinazofuata. Karibu, kwa heri na asante.